Oh. E bana, Memes ni miongoni mwa watu ambao ilibidi tupige nao story kwa wiki hapa, au vipi? Kutokea Nigeria, ngoma yake ndio hiyo hapo naisikiliza, inaitwa Animal. So big time sana kwake. Hatujakuwa na nafasi ya kupiga naye story, lakini always wiki haiwezi kuisha hivi, lazima tubonge naye kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa na appointment nao kupiga nao story kwa wiki hapa. Anaitwa Memes, yuko na Seun Kuti anatokea Nigeria pale. Ngoma yao inaitwa Animal. Hii ngoma inanifurahisha kitu kimoja. Ukiangalia video ya hii ngoma bana, unaona wale manyani nini wanavyocheza cheza mle, so unaweza kaenjoy, so funny. So kama ulikuja cheki, nenda pale YouTube bana, kaicheki, andika Memes of course featuring Seun Kuti, utaona vile ambavyo video imekuwa ya kibabe sana. Mimi nimefurahishwa sana na hii video, lakini pia kuna watu ambao pia naona pale YouTube kwangu, namwona Sexy Tifa alisikiza ngoma ya Wezele ya kwake Msabato, anauliza hapa anawezele sawa, lakini anauliza na mwanamsikiza bwana Stella. Yes, Stella yuko ndani ya nyumba, so tunapiga naye story nyingi sana. So kama una swali lolote kwa Stella, unaweza kauliza hapo, ni mzuka sana. Unaweza kucheck sasa hivi kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tumia midundo_online, inaweza mzuka sana. Stella, mambo vipi?
Poa, mzima.
Kuna watu ambao wana miss sana kuisikia sauti ya Stella. Hebu ongeza sauti kidogo, wananzengo waburudike kidogo bwana. Stella ndo huyu hapa. Ehe. Ni aje?
Poa, niambie.
Kwema?
Kwema.
Maisha?
Fresh.
Kuna mtu ambaye mpaka sasa hivi anasikiliza lakini hamjui Stella. Hebu tupe brief kwanza. Stella, who is Stella? Ya wapi na shughuli zake ni zipi?
Okay, Stella ni mtu ambaye ametokea Mabibo jeshini.
Hmm?
Kazi zangu
Sio mwanajeshi jamani, hebu kashangaa. Kasema tokea jeshi lakini sio mwanajeshi. Maana sika ni mtihani mwingine tena hapa kipengele.
Okay. Kazi zangu mimi nafanya ni video vixen. Japokuwa pia nilikuwa nafanya presenter na pia ni nafanya tu business.
Ah, business woman.
Yeah. Yeah, business woman.
Bana we. Sasa japokuwa nilikuwa nafanya presenter, kuna kama kakinyongo fulani, japokuwa nilikuwa nafanya presenter, sio kwamba by profession mi radio presenter au television, japokuwa nilikuwa nafanya presenter, ikauli naonaje?
Yeah.
Imekaa sawa?
Hamna, kawaida.
Mm. Kwa nini uliacha sasa?
Ah, changamoto za hapa na pale, maisha ni hivyo, ndio maana nikaja nikaacha.
Ah, kwa presenter na kwa video vixen ni fresh, hamna changamoto nini?
Ah, changamoto zipo, yaani kote kote zipo, lakini ndio kuna kuzidiana sasa.
Ah.
Yeah.
Kwa kwenye presenter ziko kubwa sana hizo.
Mm, nyingi.
Da, naoma kweli. Moja la swali ambalo liliuliza mapema sana nilivyopost ile post nilikuwa sija nani leo, nisije nikasahau. Jamaa aliulizaje? Muulize huyo Stella kwamba hivi kwa nini wanakuwa wanadharau kufanya kazi za wasanii wadogo na hao wasanii wakubwa na walipa shilingi ngapi?
Mm, hapana. Sisi yani huwa inategemea, lakini na mavideo vixen vingine siwezi kuwasemea watu wote.
Sasa ni hili swali limekuja kwa Stella sasa.
Lakini kwangu mimi, yani kiupande wangu mimi si yani sijai kwanza kumlingia msanii ambaye ni mdogo kufanya naye kazi, sababu huwezi jua kwanza, sababu mtu mwingine anaweza kama msanii mchanga ukafanya naye nyimbo afu video ikaja ikatembea ukaja ukatoboa, yani kupitia yeye.
Mm. Mm. Bana wewe.
Ya hiyo ipo. Kwa hiyo yani hatuwezi kuwadharau, japo wengine inaweza ikatokea labda hivyo, lakini yani kwa upande mwingine pia na wasanii wadogo sometimes wanakuwa changamoto sana.
Mm.
Yaani ya anakuwa changamoto sababu yani nikikutolea mfano mimi kuna rafiki yangu ambaye alikuwa ameenda kushuti video.
Mm.
Wakakubaliana bwana, tunashuti video itakulipa, ilikuwa ni 60,000, itakulipa 60,000 fresh.
Mm. Mm.
Ni msanii mchanga ambaye anaanza.
Ndio.
Wakaenda akafanya video, lakini mwisho wa siku kwenye kutoa pesa akaja akamdhulumu.
Mm.
Hakumlipa hata shilingi 10.
Kwa nini sasa?
Kwa ndio yani imetokea hivyo, yani hawakumlipa. Kwa hiyo sometimes nao wanakuwa wanazingua, ndio maana mtu sometimes anakuwa yani anakataa kufanya nao kazi. Kwa mwisho wa siku akabeba nguo za msanii akaondoka nazo.
Ehe. Sasa unaondokaje na nguo za msanii kwa mfano sasa, si ina maana ni kesi hiyo au?
Ah, amekataa kumlipa pesa yake.
Lakini akikataa kumlipa mtu ina maana kimkataba tunasema lazima aondoke na nguo zake. Hamna sheria nyingine zikachukua.
Mm, hamna. Sababu hata kama ukisema hivyo, sababu hata ukisema ndio ukashtaki sema ah, yeye nani, una ushahidi gani ambapo kwamba mlikubaliana wewe? Kwa hiyo lazima mmalizane kienyeji yenyeji.
Ah, kwa kumbe nyie sasa ndo mnajielezea, mnakuwa hamna makubaliano rasmi ya kusema tunakubaliana hivi bwana, utanilipa Hebu dondosha makaratasi hapa nini tuandike.
Yeah.
Nyie mnakuwa hamna.
Yaani hapo ndo Yaani hapo Vixen ndo tunapofeli. Hamnaga makaratasi. Kwa hiyo yani mnakuwa kama ukienda kufanya kazi, huwa mnakubaliana, yani tuseme ni ile kienyeji, bwana nitakulipa kiasi fulani fresh, lakini hapa sio kwamba eti ndo mnaanza kuandikiana makaratasi, yani hamna hicho kitu. Ndio maana waga wanachukia.
Hichi kilio kimekuwa ni cha muda mrefu sana.
Yeah.
Cha video vixen kukosa sio makaratasi na vitu kama hivyo. Hii ni 2021. Video vixen yenyewe kwani hamjajipanga tu wazee wenzangu kuongea wane, mbona huko tushateseka sana tuko huko nyuma. Alafu hebu tubadili mfumo wa mwaka 2021.
Hesabu nategemea. Unajua kwani changamoto iko wapi? Kuna mtu mwingine anachukulia video vixen kama ni kazi ambayo anafanya kama kazi nyingine. Lakini mtu mwingine kuna wale ma video vixen ambao wanapenda kuonekana kwenye video.
Oh yeah. Okay.
Yaani ile ambayo hata ukimchukua bwana mimi nakuchukua bure, twende ukashuti. Yaani mradi afanyeje? Yaani hulga yake mradi aonekane. Lakini kuna mtu mwingine anafanya mradi ni kazi kama kazi nyingine.
Oh.
Kwa hapo ndio inakuwa changamoto pia.
Okay. Ah, kwa hiyo nyie wenyewe kwamba mnageukana kumbe.
Yaani hivyo.
Ah, sasa mimi nataka nifahamu kitu kimoja pia.
Ndio.
Kwa nini nyie hamna umoja kwanza?
Hapa tunaga, yaani tunaga umoja tu kwanza video vixen. Kingine hatupendani wenyewe kwa wenyewe. Yaani hiyo kitu yani iko kitu kipi?
Aha. Okay.
Yeah.
Sasa inakuwaje ampendani lakini mnataka kusongesha gurudumu moja? Hamuoni kama sekta yenu haiwezi kuwa rasmi?
Ni kweli na ndio maana yani wengi tunazidi kurudi nyuma badala ya kusonga mbele. Sababu yani hatupendani kwanza wenyewe kwa wenyewe, yani hivyo.
Okay. Du, noma sana hiyo. Changamoto kubwa sana kwa video vixen ambao wewe ushakumbana nayo ni ipi? Na 2021, of course wewe umeanza kufanya kazi before 2021, uko nyuma ushafanya kazi, tumeingia 2021. Changamoto kubwa sana ambayo umekumbana nayo ni ipi?
Toka mwaka uanze bado sijakutana na changamoto ambayo kubwa nikasema nimekutana na changamoto.
Oh yeah.
Lakini hapo nyuma nishawahi kukutana na changamoto yani nyingi nyingi sana.
Okay.
Inatokea ndo kama hivyo, mtu unashuti na msanii mwisho wa siku anakukimbia kulipa pesa yako.
Bwana we.
Yaani hizo ndo zinani ya video vixen wengi wanalia sana kwa staili. Yaani mtu mnakubaliana bwana, utafanya kazi yangu, nitakulipa kiasi fulani. Fresh, unafanya naye kazi, unamaliza kazi, mwisho wa siku oh, sijui mambo.
Kwani nyie ngoje, nyie hamnaga mameneja kwenye kazi zenu?
Wengi wao kusema kweli tunaga mameneja.
Kwa nini sasa?
Yaani sasa hata sielewi. Kila mtu anafanya kazi kwa staili yake. Wachache sana.
Kwa nini labda msiunge chama maybe mkapata ule mwongozo kutokea BASATA pale, alafu mkawa mnasimamiwa kwamba hata huyu msanii atakaye nikimbia mimi naenda kumshtaki tu kwa sababu styles na protocol ambazo zote nimezifuata.
Labda kwa mwaka huu ndio tujitahidi, ambao 2021 tujitahidi wote tu, yani tushikamane, sababu yani hatuna ushirikiano wote kama nilivyokuambia mwanzo, yani ushirikiano tu ni ushirikiano hatuna, sababu unaweza wachache wanaweza mkasema hivi, wengine wakaenda hivi, kwa mwisho wa siku yani inakuwa tofauti.
Kwa hiyo mnapanga na mnapangua wenyewe.
Yeah.
Du, noma sana hiyo. E bwana, anaitwa Stella. Of course kama kwenye Insta live yangu unamuona hapa. So mimi napiga naye story hapa. So kikubwa una swali lolote, check na mimi hapa inakuwa ni mzuka. Namuona TI Maurembo anakuambia Stella ongeze sauti. Sema sawa, nao sema itakuwa ushamnyaka. Noma. Medai Kurwa anakuambia kajoin hapa, lakini Sextifa anakuambia nimemsikia Stella, sawa. Sextifa, una swali lolote? Au wewe ni miongoni mwa watu ambao pia mpo shagalabagala makenesi uko sekta hiyo hiyo mamangu, au mtupe neno lako, utupe mtazamo wako ambao wewe unahisi video vixen wanakosea sehemu gani mpaka hapo walipofikia sasa hivi. Hii industry kwa upande wao inaenda ndivyo sivyo, back to business. Kamwene ilikuwepo chini ya Stella, kiongozi mkubwa sana wa Kamwene Entertainment. Mwaka jana wakaisha, kawa kimya. Mwaka huu tumerudi. What's popping?
Mwaka huu tunataka tuanze vizuri na pia tunataka tufanye mabadiliko. Na kingine, baadhi ya moja ambao tuliokuwa nao, yani kama mwaka jana ambao tuliokuwa nao, kuna wengine ndio hivyo wamerudi makwao huko, wengine ndio hivyo imetokea bahati mbaya mtu ana mtoto, kwa hiyo hawezi kurudi tena kwenye game kwanza mpaka wamalize mambo yao.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tunataka tusajili watu wapya, yani wapya kabisa ambao wengine wanaanza hawajawahi kufanya kazi kabisa au yeah.
Umesema wengine wamerudi makwao. I mean Kamwene mlikuwa na mnakaa sehemu moja au si kila mtu alikuwa anarudi makwao?
Yeah, yani na I mean kwamba yani video vixen mwingine unakuta mwingine labda
Alikuja mjini kutafuta. Okay, fine.
alikuja mjini kutafuta karudi, au mwingine labda Ndio hivyo na ameshika mimba, mimi nakuwa kujifungua, kwa ni hivyo hawezi tena kuwa katika game.
Oh, kumbe bana noma sana.
Yeah. Yeah.
Inakuwa ni challenge kubwa kwa ukiwa kama video vixen then ukashika mimba. Mimi nahisi ni maisha ya kawaida au labda mimi ndo nawaza hivyo.
Inategemea sasa. Kwa mwingine anaweza kawa maisha ya kawaida, lakini sasa unajua tena ukishakuwa na ujauzito yani inakuwa ni ngumu. Kwa kama zamani labda kwenda kushuti unavaje crop top huku tumbo ni kubwa. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay.
Yeah.
Pakubwa sana hapa, lakini kuna video vixen ambao wanafanya hiyo kazi still wakati bado wana watoto eh?
Ukiwa na mtoto fresh. Wengi yani ma video vixen wengi, yani wengi wao baadhi wanafanya kazi huku wakiwa na watoto wao. Na wanakuja nao location wanapiga kazi hivyo. Lakini sasa ukiwa na mimba ni changamoto. Huwezi kufanya kazi ukiwa hivyo.
Cha muhimu wapambane kwenye game. Anaitwa TI Maurembo. Big time sana TI bwana. Of course Stella atakuwa ashakusikia. Lakini mipango ya Kamwene umesema ni kusajili mamodo wengine.
Yeah.
Utaratibu ambao ulikuwa mara ya kwanza na utaratibu wa sasa hivi upoje? Kwa nyie ambavyo mmejipanga. Sababu mara ya kwanza si mlikuwa mmewachukua watu, ina maana sasa makaratasi hayapo hapo. Sasa hivi inakuwaje? Na vipi upande wa Kamwene mmesajili?
Yaani kwa sasa hivi tupo katika harakati za kusajili kabisa. Ya, kwa hiyo kutakuwa na makaratasi sasa hivi. Sio kama mwaka jana.
Okay.
Kwa hiyo kutakuwa na makaratasi, kama mtu anaingia katika kampuni yetu tunakuwa na mkataba kabisa. Sio kwamba kufanya kazi kienyeji kama mwaka jana, sababu kuna watu wengine unafanya nao kazi, kila mtu anakuja kwa lengo lake. Anakuja labda vile akishapata vile kapata interview, labda kapata video, kashaonekana, anasema zake kienyeji, sema mkataba. Kwa hiyo nao hamwezi yani kushtakiana au kumwambia chochote, sababu nimefanya kazi kienyeji, lakini mwaka huu ndio maana tunataka tuweke mikataba.
Okay. Kwa ina maana unataka kuniambia mwaka jana mlikuwa mnafanya sana kazi kienyeji, ndio maana watu wengi walikuwa wameshaondoka.
Yeah. Yeah, sababu tulikuwa tunataka tusajili lakini hatulikuwa hatujafanikiwa bado.
Okay.
Yeah.
Basi noma sana. Pale COSOTA inabidi tudondoke pale. Sio mbali sana na sio pesa mingi sana kwa sababu juzi tulipiga story na Dorini, so alituambia utaratibu ambao upo. Ina maana kama mna kampuni yenu au kama ni kampuni ya mtu binafsi. Hivi kiongozi nani hapo? Kamwene au Tege?
Anaitwa Tiger. Yeah.
Kwa ina maana ni kampuni ya mtu mmoja.
No, kuna Tiger, kuna Rashmond, ni watu wawili.
Watu wawili.
Yeah.
Sawa, wale 100,000 tu pale inakuwa mzuka. Ikiwa mtu mmoja 30,000 tu pale isharahisishwa nini? Mambo hata kwenye mtandao na sajili tu mzuka. Sema juzi bwana ulikuwa unashoot video. Pesa ambayo nilipo juzi au ndio tulifanya kishikaji?
Hata nililipwa japokuwa ni yani japokuwa nilofanya naye kazi yani ni babangu mdogo. Kwa hiyo lakini kiupande alinilipa ya kiupande yani ya kwa kiupande ni yani kunilipa alinilipa, lakini unajua mtu wa kawaida na mtu ambaye ni ndugu ni kitu yani huwezi kufanya naye kazi kama vile unaofanya na mtu wa kawaida.
Nilifanya kazi ya kidugu kumbe. Okay.
Yeah.
Changamoto kufanya kazi na ndugu ni zipi? Mimi sijawahi kufanya kazi na ndugu binafsi.
Hamna kawaida, hamna changamoto. Sema changamoto inakuja pale mtu unashuti video mfano labda na babako mdogo. Ya sababu mimi namuita baba mdogo.
Anaimba baba mdogo eh?
Yeah, sasa unajua fu video yenyewe vile ya yani ya mahaba mahaba, kwa hiyo dai inakuwa ni changamoto kidogo.
Lakini mjaanza nyie bwana, watu washafanyaga huko toka kitambo. Akina nani hao, akina Squeezer walishafanyaga huko na dada zao.
Ndio hivyo changamoto, lakini lazima iwepo sababu huwezi kuwa comfortable kama mtu mwingine.
Hivi video vixen kuna mpango unaweza ukastaff kufanya hiyo kazi au inakuwa ni moja kwa moja?
Yaani kustafu kama vile unafanya afu unaacha.
Kama vile ambavyo wanacheza wana mpira miguu alafu mwisho wa siku wana staff, bwana mimi nifikie komo, wacha nikache hapa.
Ipo inatokea, huoni ma video vixen wengi jamani, wengine wanaacha, mtu anaingia anaimba, mwingine anaona aache afanye tu biashara za kawaida, endelee na maisha yake. Kwa hiyo ndio maana unaona vile kuna yani ujue vixen ipo kama vile kila mtu na wakati wake. Kuna unaweza kawa muda wako una trend uonekana kwenye video nyingi, lakini mwisho wa siku lazima na wewe yani umove on ili umwachie mtu watu wengine nao waonekane. Ndio maana unaona ma video vixen waliokuwa wanaonekana mwanzo sana, so wanaonekana sasa hivi, wamekuja watu wengine wanaonekana.
Okay.
Kwa hiyo iko kitu ni kipo.
Bwana.
Yaani video vixen sio kazi ambayo unaweza kusema ati mimi nitafanya video vixen milele. Hamna kitu kama hicho. Sababu hapa niko modo hivi nafanya vixen. Mwisho wa siku nimenenepa.
Nimekuwa na mwili mbovu.
Ah, chibonge hiyo.
Sasa tena kwa video vixen. Ya, kwa nitafanya mambo mengine.
Si kuna video za chibonge zile au
Sasa ndio itokee mara moja moja.
bwana? Sawa. Mipango yako iko vipi?
Mipango yangu mwaka huu.
Mipango yako wewe kama wewe sasa, maisha baada ya video vixen, kwa sababu maisha baada ya Mbalulu video vixen ni msanii, maisha ya Gigi ni msanii, maisha ya Nai ni msanii, maisha sio ya nani ni msanii. Ahe, Stella naye anaelekea
Mimi naelekea kwenye business tunaona. Yaani nijitupe tu huko kwenye business. Sababu mimi ni mtu ambaye napenda kufanya biashara toka nipo mdogo, ni kitu ambacho napenda kufanya.
Okay. Kwa hiyo kwenye business.
Yeah. Kwa hiyo, yeah, ndio maana sasa unaona nafanya vixen lakini nipo kwenye business pia nafanya huku na huku. Yeah, kwa
Kwa hiyo sio miongoni mwa wale watu ambao mtaingia kwenye muziki tena.
muziki sidhani inategemea basi, siwezi kusema hivyo labda mbeleni labda kwa sababu mimi yani muziki haujawahi kunikaa kichwani labda mimi nitaimba. Yaani hiyo haijawahi kunikaa. Labda mbeleni ikitokea, lakini sana sana mimi ninavyoona labda nitafanya biashara hivyo. Yeah.
Bahati nzuri wananzengo, hii sauti si itakuwepo hii. Pale Instagram pia itakuwepo, lakini pia pale YouTube itakuwepo. So baadaye akija kuanza kuimba akisema mziki ulikuwepo tangia utotoni, tunakumbushia tu. Kwa sababu hata ndugu zetu wanasema mimi kwa nini tokea nipo shule. Yeye kasema tangia upo utoto anapenda biashara. Sasa isika huko mbele na change tena. Ni msanii gani ambao unapenda sana kufanya naye kazi sasa hivi lakini still hujafanya naye kazi?
Diamond Platnumz.
Bwana wewe, kwa nini kila mtu Simba?
Ah, sijui kwa nini ila inatokea hivyo yani.
Kwa ni msanii ambaye tunaweza kufanya naye hata bure nini fresh.
Kwa yani sasa ndio sio bure kabisa. Sasa mzee ni msanii mkubwa kwa lazima jamani anilipe chochote.
Ah, sasa inawezekana ndo kachia kuja bure bwana yeye, bure ni fresh mdogo wangu nini tuna support.
Nitafanya sasa faida, nitafanya sababu pale itakuwa mwenyewe imekusaidia pia unakuwa unasogea mbele kidogo. Ya, hata kama
Kwa nini wa video vixen mnakuwa kwenye trend alafu then trend kisha anakuja mwingine hivyo inakuwa inatokana nini hiyo?
ndio maana nikasema ni kila mtu na muda wake. Na ndio maana unaona ni ma video vixen wale zamani walikuwa waonekana ile kwenye video nyingi, wameona huyu wengi wamepotea potea. Kwa wamepotea, wengine pia wanakuja wanafanya, sio kwamba unasema ni kazi ambayo ya milele utaendelea kufanya peke yako peke yako, haiwezekani.
Oh yeah.
Sababu ma video vixen sasa hivi ni wengi. Kila mtu video vixen sasa hivi, yani hivyo ni wengi sana.
Bwana inabidi tuongee bwana na watu bwana, inabidi hii waingize pale BASATA pale huko SOTA pale, tujue kabisa hii iwe kwenye sekta hii bwana, watu waanze kulipia hii au ili iwe serious kidogo kama muziki tu ulivyo.
Ni kweli ingine hata yani ingewezekana hata vile kuwa na mkataba, yani ingekuwa fresh sana. Sababu hata mtu ukifanya naye kazi unajua hata akinidhulumu naenda kumshtaki sehemu fulani.
Lakini si unakuwa unajiwekea mwenyewe utaratibu kwamba bwana, mimi let's say mimi Stella Kamwene, sisi tuna kampuni yetu. Mtu akija kuomba kazi, na maana kama kiongozi ni Stella, inabidi aongee na Stella. Stella bwana, inabidi aelewe mkataba bwana, acha Yesu ofisini, tunakupa modo, nenda kashoot naye, then modo anakuja kulipa ofisini. Ndio mkataba wenyewe au?
Ndo yeah, ndio maana nikasema hivi waliokuwepo kwenye management inakuwa rahisi sana na sio rahisi sana kudhulumia kwa sababu kwa mfano sisi Kamwene kama Kamwene, mtu anapokuja bwana, mimi nataka video vixen. Cha kwanza analipa pesa kwanza, afu ndo tunampa video vixen afanye naye kazi. Lakini ile kwamba aje sio tutalipa, yani hiyo ndio inakopopo inakuwa wanazingua. Kwa hiyo unaweza ukampa mtu akafanya naye kazi, mwisho wa siku asimlipe, ukatokea mgogoro, akakukimbia.
Target ya sasa hivi ya Kamwene ni kuwa na ma video vixen wangapi? Mwaka jana mlikuwa nao wengi sana ise.
Yeah.
Mpaka nikaa nashindwa kuelewa kwa ngapi hao?
Hapo hiyo kwenye kuona na wengi sababu walikuwa wanakuja wanapotea kama nilivyokuambia mwanzo, sababu tulikuwa yani hatuna mikataba ambao sababu huyu nitakuwa naye muda fulani. Kwa mwisho siku mtu ni anakuja akishapata lengo lake ni anasepa, wanakuja tena wengine.
Okay.
Yeah. Lakini sasa hivi target ni kama labda 10 hivi.
Kwa mwaka huu target 10.
18 ya.
Ah, kwa kumbe target tupo kwenye 10 tu wenyewe. Kwa mpaka sasa hivi tushapata ngapi?
Mpaka sasa hivi wapo 4.
Kwa watafuta wanne.
Yeah, lakini bado tunatafuta watu wengine.
Ah, wanajiungaje hao? Hebu tuwape tagi kwanza hapa, labda inaweza kupatikana. Hao wanajiungaje wengine ambao wanapatikana? Vigezo gani ambao mnatumia kuwachukua?
Cha kwanza awe na muonekano, maana si unajua model lazima awe na muonekano.
Oh yeah.
Kingine awe na mwili ambao vile anajiona kabisa mimi naweza kufanya video vixen. Yeah, yani ni kama hivyo muonekano ambao na pia unajiona kabisa mimi naweza kufanya video vixen hata ni unajua kuna mtu ambaye hata ukimpaka makeup ukimweka kwenye video anakaa ya.
Anakaa. Na kuna yule ambao ukimpaka makeup hakai.
Hiyo ipo inatokea. Yeah.
Bwana we.
Noma hiyo. Sasa kama unapigwa ni makeup afu ukae kwenye kideo inakuwaje? Sema sio kesi pia. Inaitwa Haki ya Msanii ya Midundo Radio, mimi ni Tanzania. By the way, nataka nikupe nafasi ya mwisho. Instagram yako unatumia jina gani? Na ngoma ambayo umefanya mara ya mwisho wewe na baba mdogo, ambia watu unapatikana wapi afu tukaicheki huko.
Yeah. Yaani jina langu la Instagram natumia StellaOfficial_tz. Yeah, ndo natumia Instagram na pia video ambayo ya tuseme ya mwisho kwa mwaka ambao nimefanya. Ambayo ndio yani ndio imetoka sasa muda mrefu sina siku 3.
Okay.
Nimefanya na Muki Komando, video inaitwa Karibu Kwetu. YouTube unaipata.
Karibu Kwetu wapi? Iringa?
Morogoro.
Ah, Morogoro. Sawa. Chap kidogo wanangu, YouTube pale Muki Makomando kamcheki pia ngoma mwisho ambayo kafanya Stella. By the way, Stella kupitia ukurasa wake wa Instagram anatumia Stella Official TZ, ilikuwa mzuka zaidi au vibana. Sisi tunatumia Midundo Radio kupitia Facebook, lakini pia Midundo_online kupitia Instagram, Midundo Online Media kupitia YouTube, check mimi Simba Tanzania kupitia Instagram yangu, inaweza mzuka pia. Asante sana kwa ambao ulikuwa unasikiliza kupitia www.midundoradio.co.tz. Kesho pia ni siku tunakutana hapa hapa muda na wasaha kama huu. Inawezekana kesho tukawa na exclusive interview kutoka Finland, sio kikubwa. We relax tu hapo, maisha tunafanya, lakini wacha twende kwanza Kenya pale, not Uganda bwana. Twende kwanza Uganda hapo then tutarudi. Asante sana kwa Sana Biz, asante sana kwa Sana Poto na Sida ya Tanzania, Mezo ya Tanzania.